Mamia ya wakazi wa kaunti za Kisumu, Siaya na Homabay walinufaika na matibabu bila malipo kupitia kambi ya matibabu iliyoandaliwa na Wakfu wa Mercy and Love kwa ushirikiano na shirika la KMET. Kambi tatu za matibabu ziliandaliwa Kisumu, Siaya na Homabay mnamo Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kuwasaidia Wakenya wanaokabiliwa na changamoto katika kupata huduma za matibabu kutokana na mchakato unaoendelea wa mabadiliko ya bima ya afya kutoka NHIF hadi SHA na SHIF. Kwenye mahojiano na wanahabari katika afisi za shirika la KMET mtaani Tom Mboya jijini Kisumu, Dr. Mercy Otieno ambaye ni mwanzilishi wa wakfu wa Mercy and Love alisema kuwa wakfu huu umesajiliwa nchini Marekani, ila hivi karibuni utasajiliwa humu nchini ili kuendeleza ushirikiano na mashirika kama KMET kwa manufaa ya wananchi.
Doing the short-term missions, collaborating, partnering with local facilities for continuity of care and sustainability, because we're about capacity building as well. We came here today to do the medical camp. We partnered with different organizations, but we also brought newborn resuscitation kits to train the workers, the medics, on how to resuscitate a newborn and leave the kits at those facilities. We're looking at long-term projects. And one of the projects we want to do is to build a state-of-the-art children's hospital in this Nyanza region.
Dr. Otieno anasema alisafiri na wataalamu zaidi ya 15 kutoka Marekani ili kutoa huduma mbalimbali ikiwemo uchunguzi wa macho, uchunguzi wa saratani ya matiti na mfuko wa uzazi miongoni mwa huduma nyingine.
I came with some of my colleagues and the specialties in my team. There's about 18 of us. We have general practitioners, we have internal medicine, we have pediatrics. We also have dentists. We have 3 dentists, dental surgeons, and they're doing extractions and consultations. We also have one of the physicians who specializes in ultrasound. So he's actually training, so teaching some of the students on ultrasounds and also doing ultrasounds on some of the patients that have been referred to have ultrasounds done. I just want you to be proactive about your health. Don't wait until something is really, really bad to go see a doctor. Even if you feel healthy and you haven't had blood work done in a while or your blood pressure or blood sugar checked in a while, just go. Just go see your doctor to have those things done.
Naye Lilian Odhiambo, mtaalamu wa uchunguzi wa saratani katika shirika la KMET, anasema kwamba ugonjwa huo unaweza kutibiwa ikiwa utagundulika mapema.
We do early breast screening and cervical screening because when screened early, it is easier to treat. When something has not been screened and you let it go, it has matured, then treatment becomes difficult. When we look at the cervical screening in this place, we treat pre-cervical cancer when we detect it in this place. It's important for people to know the realities about cancer. Early diagnosis is key. When someone is diagnosed early, then they will get to, it's easier to manage the infection.
Violet Achieng ambaye ni mwanafunzi na Peter Urino ni miongoni mwa waliohudhuria kambi hiyo ya matibabu na kupata huduma walizohitaji bila malipo.
I was screened. They didn't get any disease. I'm healthy. The service here is free. Everything is free of charge. You can come and know your status. There's no need of being afraid. Doctors are here to help you. If they found that you are infected, they are going to help you.
Nimesaidiwa, ameniangalia, amenipea miwani ndio niko nayo na madawa mengine yenye nimeambiwa nichukue nje haiko hapa. Kwa hivyo nashukuru vile wamenihudumia, sijaona ubaya yote. Matibabu wakitangaza ni bure, hakuna kitu naitishwa, hata mimi siitishwi chochote. Hakuna pesa nimelipa, hakuna ati oh, toa shilingi 50 ama 200 ndio nikupitisha laini, sijatoa pesa yote.
Oliver Ochieng, TV Jabali.